Na seneta wa kaunti ya Bungoma Moses Wetangula amemhimiza Rais Uhuru Kenyatta kutekeleza mapendekezo ya ripoti ya BBI kufikia mwezi wa tatu mwaka ujao. Wetangula amesema kuwa ripoti hii ya BBI ina mapendekezo mema na inajali maslahi ya wananchi wa kawaida hasa katika masuala ya ugatuzi. Wetangula ambaye amezungumza na wanahabari leo pia amegusia suala la magavana kuzuiwa kufika afisini wanaposhtakiwa kortini kwa ufisadi, akisema kuwa bunge la seneti litahakikisha magavana wanaokabiliwa na tuhuma za ufisadi wanawajibishwa.
By about end of March, April, we should have a roadmap from whether the technical teams or any other interested parties to lay down the roadmap so that BBI implementation does not drag and get embroiled into the succession politics that are likely to set into the country by the end of 2020. Nobody is above the law except the president, but in very limited situations. Everybody will be subjected to due process. And any governor found with his hand in the till must be dealt with as a common criminal.